Mwenyekiti wa posta ya Muliro amefahamisha kwa administrator wa tarafa ya Moba ya kwamba majeshi wa Zambia wanaendelea kutenda ukatili dhidi ya udongo wa Kongo kuanzia na kijiji cha Kibanga mpaka wa DRC na Zambia, Libondo na Kalubamba. Katika ripoti rasmi ya udhamini aliyofanyia viongozi wa serikali ya eneo, Kalungwe Deogracias amefahamisha ya kuwa vikosi vya majeshi ya Zambia bado wanavikalia vijiji vya Kibanga, Libondo na Kalubamba toka Machi 13 mwaka wa 2020. Amefahamisha ya kuwa majeshi wa Zambia wanarusha kila siku kamera ya uchunguzi wa anga ndani mwa udongo wa Kongo na helikopta ya vita inafanya mzunguko wa anga toka Kibanga mpaka wa DRC na Zambia na kuingilia zaidi eneo kubwa ya udongo wa Muliro. Vitu vingi baina kadhaa vilioachwa na raia waliopo uhamishoni hadi kufikia hivi sasa vimeporwa kwa kiasi kikubwa na majeshi wa Zambia. Mtafahamu ya kwamba serikali ya Kongo inaendelea kuzidisha wanajeshi wa FARDC ndani mwa tarafa la Moba. Kwa maafisa wa kijeshi na viongozi wa serikali ya eneo, majeshi hao wa FARDC wanazidishwa kwa kwenda kukomboa udongo wa Muliro wenye kuvamiwa kwa hivi sasa na majeshi wa Zambia kuanzia na Kibanga hadi Kalubamba. Kama ameelezea pia waziri mkoani Tanganyika wa mambo ya ndani, usalama na msemaji wa serikali mkoani wakati ametembelea tarafa ya Moba kujihusisha na hali ya usalama. Tumeacha majeshi wetu watakaoendelea hadi Kalubamba na kwenye eneo ya Kibanga kwa ajili ya kufungua tena eneo ya tarafa yetu. Hali ya usalama ni ya sitofahamu hata kama serikali inaendelea kuzidisha vikosi vya majeshi wa FARDC huko Muliro, udongo ulioko kwa zaidi ya kilomita 300 mashariki mwa tarafa ya Moba. Nikiripoti kutoka Moba, Isidoro Kashulu, RTNC.